Ndugu zangu wa Tanzania, ninawaletea salamu za Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliyoko mahabusu Dar es Salaam. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 alituma ujumbe ufuatao kwa njia ya maandishi. Sasa naomba niwasomee ujumbe wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kama ambavyo aliuandika kutokea mahabusu Dar es Salaam. Salamu zangu kwenu wa Tanzania. Freeman Mbowe, mahabusu Dar. Wakati fulani ukatili wa utawala wa Magufuli ulipofikia kilele kisichoweza kufikiriwa na binadamu yoyote dhidi ya siasa zetu hapa nchini, usalama wetu ulitetereka, huku maisha na biashara zetu zikiteketea na mitaji yetu kuporwa kwa nguvu na mamlaka za dola kwa maagizo mahususi. Mwishowe nilifikia uamuzi wa kuangalia mahali pengine nje ya nchi ambapo ningeweza kufanya uwekezaji wangu kibiashara. Hata hivyo, bado sikuweza kuwa na utulivu wa moyo kila nilipowaza juu ya nchi yangu na hali yake kidemokrasia, masuala ya haki na maendeleo. Kiuhalisia, niliona nafasi na wajibu wangu uliokuwa dhahiri ambao kamwe sitaweza kuusaliti kwa nchi yangu, ni kuendesha mapambano dhidi ya haki, demokrasia na maendeleo. Ningeweza kujaribu kulikimbia jukumu hili na kuungana na wengine katika kuyafaidi maisha mahala pengine duniani, lakini kamwe nisingeweza hata kwa nukta moja kuiona furaha ya moyoni. Ni kwa sababu hii leo nipo nyuma ya kuta nene za mahabusu hapa Dar es Salaam, nikihesabiwa uzalendo nilionao kwa nchi yangu kuwa ni ugaidi dhidi ya miungu ya Kiafrika yenye tamaa ya madaraka, miungu ambayo ipo tayari kulinda mamlaka yao kwa gharama ya uhai wa yoyote anayesimama kinyume chao. Huenda nikakaa mahabusu muda mrefu kuliko hata wale mashehe wa Uamsho kutoka kule Zanzibar, au hata ikibidi kukikabili kifo changu nikiwa ndani ya kuta hizi, lakini zinazonena kinyume na ukweli unaojulikana na watu wote, ikiwa ni pamoja na watesi wenyewe, kuwa kitu cha kunikatisha tamaa. Nitaendelea kusimamia kama shujaa, nikiuishi wito wangu katika zama yangu, nikijua kuwa hiki ni kitabu changu cha historia ya maisha yangu ambayo hakina budi kusomwa na watoto, wajukuu na vitukuu wangu ambao bila shaka watakuwa na neno la kusema juu yangu. Popote mlipo, napenda kuwajuza kuwa mashtaka haya hajanikatisha tamaa kwa hali iwayo yoyote ile. Nipo imara kama jana na juzi. Najiona kuzidi kuwa kijana zaidi katika mapambano haya ya siasa za hapa nyumbani Afrika, licha ya umri wangu kuanza kuchwea. Natarajia mfano huu tunaouacha sisi wazee wenu utawafaidia sana ninyi vijana wetu. Ni historia njema kwenu kulala mahabusu kwa ajili ya mapambano ya haki kuliko kwenda huko kwa ujambazi na ufisadi dhidi ya nchi yenu. Pindi mnapokamatwa na kutupwa mahabusu, jihesabieni ni fahari kuu kwenu, kwa kuwa mimi mmoja wa baba zenu nipo huku kwa furaha, wala sina majonzi yoyote. Kamwe sitazami hii hali ya kunitweza, kunidhalilisha na kunishtaki kwa kesi za uongo kama jambo litakalonipa fursa moyoni mwangu kunikatisha tamaa. La hasha! Uso wangu nimeukaza mbele nikizitizama siku za furaha za wajukuu na vitukuu wangu katika Tanzania iliyo huru na mahali salama kwa kila Mtanzania. Napenda moyo wa namna hii utoke katika vifua vya ninyi nyote. Ishindeni hofu na kifo mbele ya hao wategemeao kuteka, kutesa na kuua. Lakini katika hayo yote wayafanyayo, kamwe hawawezi kuzibadili dhamira zetu safi zisizo na mawaa tulizo nazo juu ya Tanzania yetu. Wanaweza kudumu kwa kitambo katika madaraka hayo na kiburi cha uharibifu wa ufanyao, lakini kwa hakika watajimaliza vya ninyi nyote. Ishindeni hofu na kifo mbele ya hao wategemeao kuteka, kutesa na kuua. Lakini katika hayo yote wayafanyayo, kamwe hawawezi kuzibadili dhamira zetu safi zisizo na mawaa Tulizo nazo juu ya Tanzania yetu. Wanaweza kudumu kwa kitambo katika madaraka hayo na kiburi cha uharibifu wa ufanyao, lakini kwa hakika watajimaliza wenyewe kwa mbegu za uharibifu wazipandazo kwa mikono yao wenyewe. Msije kamwe mkausahau ukuu wa Mungu uliomwondoa mwenda zake aliyetarajiwa kuonekana kanisani siku ya Jumapili iliyokuwa inafuata, lakini alitoweka jumla asionekane hadharani hadi leo. Hakuna kati yetu aliyetumia rungu wala manati kupambana na vifaru vyao, lakini Mungu alitushindia nasi tukamtukuza. Vivyo hivyo endeleeni kuwa na moyo mkuu katika mapambano haya. Tunataka nchi iandike katiba mpya. Huu ndio wito, huu ndio wimbo wetu kwa sasa. Ukiwa ndani ya magereza au uraiani, hebu iambie akili yako hivyo. Kila mmoja wetu anaweza kufanya jambo fulani katika mapambano haya, basi na afanye lile lililo katika uwezo wake mpaka pale tutakaposimama kama nchi moja yenye watu wanaoheshimiana. Niwatakie usiku mwema na tafakuri njema katika waraka wangu huu kwenu usiku wa leo tarehe 22 mwezi wa 7 2021.
Wanahabari, tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu alasiri hii, jioni hii. Kama ambavyo ilitangazwa kwa umma, leo tarehe 21 mwezi wa 7 jijini Mwanza, Chadema kupitia baraza la vijana wa Chadema Bavicha uliitisha kongamano la katiba mpya, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano ambayo yalianzia na kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini asubuhi tulitoa taarifa kwenu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria, kitendo ambacho naweza kukiita moja kwa moja jeshi la polisi lilimteka mwenyekiti Freeman Mbowe na likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Sasa tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Taarifa kutoka vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi vinaonyesha kwamba au vimetudokeza kwamba ameondolewa ndani ya mkoa wa Mwanza na hawaelezi amepelekwa wapi. Vyanzo vyetu bado havijatuambia amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama, ni mwenyekiti wetu, ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama.